Mtakatifu. Amina. Bwana awe nawe. Ndugu yangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunasali na kutafakari Jumapili ya tano ya Pasaka. Masomo yetu yanayotuongoza katika tafakari hii, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 26 mpaka 31. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane sura ya 3 mstari wa 18 mpaka 24. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Tusikilize somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Sauli alipofika Yerusalemu, alijaribu kujiunga na wanafunzi. Nao walikuwa wakimwogopa wote wasisadiki ya kuwa yeye ni mwanafunzi. Lakini Barnaba akamtwaa akampeleka kwa mitume, akawaeleza jinsi alivyomwona Bwana njiani, na ya kwamba alisema naye, na jinsi alivyohubiri kwa ushujaa katika Dameski kwa jina lake Yesu. Naye akawa pamoja nao katika Yerusalemu, akiingia na kutoka. Akahubiri kwa jina la Bwana kwa ushujaa, akinena na kuhojiana na Wayahudi wa Kiyunani. Nao wakajaribu kumuua, lakini ndugu walipopata habari wakamchukua mpaka Kaisaria, wakampeleka aende Tarso. Basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa, likaendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Ndugu yangu, mhusika mkuu katika somo hili la kwanza ni Mtakatifu Paulo. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 19, utapata kwa ufupi jinsi Mtume Paulo alivyoongoka. Kabla ya kuongoka kwake, Mtume Paulo alilitesa sana kanisa. Yeye alikuwa ni Myahudi kabisa, alisoma chini ya mwalimu mashuhuri wa sheria aliyeitwa Gamalieli, na hivyo wale watu wa kwanza wa Kristo wa kwanza waliomfuata Kristo, kwake Paulo ilikuwa ni tishio na hakuwapenda, kwa sababu aliona Wakristo hao wanaenda kinyume na mafundisho ya Kiyahudi. Hivyo Paulo alitesa kanisa na akawakamata Wakristo na kuwapeleka wakafungwa, wengine wakauawa. Ukisoma sasa hicho kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 19, utaona Paulo alipokuwa anaenda Dameski alikutana na Yesu. Yesu akamtokea akamwambia, kwa nini unalitesa kanisa langu? Na Paulo pale akaongoka. Alipoongoka aliamua kweli kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa somo la leo tunalosikia, ameongoka, anaanza kuhubiri neno la Mungu, lakini Wakristo wanamuogopa, wanamjua kwamba huyu ni muuaji, wanamkimbia, hawaamini kama kweli ameongoka kweli. Ndiyo maana somo hili tulisikia, Barnaba akawa naye akamtambulisha kwa watu, na watu ndio wakaanza kumwamini taratibu. Tunajifunza nini kutoka katika somo hili? Kitu cha kwanza, tukiamua kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo, uwe kweli ni uamuzi wa ulio imara na shupavu. Tusiweke mguu ndani mmoja katika Ukristo na mguu mwingine katika maisha mengine ambayo yanaenda kinyume na Kristo. Paulo alitesa kanisa, lakini alipoongoka kweli aliamua kumfuata Kristo na kumhubiri Kristo. Lakini kwangu nasema Paulo alikuwa ni mtu wa malengo na mipango. Alipokuwa hajaongoka alikuwa shupavu katika kulitesa kanisa. Alipoongoka vile vile akamfuata Kristo kweli. Na ukiangalia katika barua zake alikuwa na mipango na malengo mazuri. Anahubiri kutoka sehemu moja, labda Korinto, labda Ufilipi au Tesalonike, akihubiri hapa watu wakaelewa neno kwa kiasi fulani, anaenda sehemu nyingine, anaenda sehemu nyingine, anahubiri. Alikuwa na moyo wa ushupavu kwamba neno la Mungu, Yesu afahamike kwa wote. Alikuwa mtu wa malengo na mipango. Kwangu mimi ni sifa kubwa ya Paulo. Tujiulize mimi na wewe katika maisha yetu, tuna malengo gani na mipango gani katika maisha yetu? Kwanza kama Wakristo Mipango ya kuwa Mkristo safi, lazima tuwe na malengo kwamba nisali, nimfuate Kristo, niwe na mpango kweli, nisali, nijitahidi kumfuata Kristo. Lakini tuna mipango ya namna gani? Lakini vile vile hata katika maisha ya kawaida lazima tuwe na malengo na mipango. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja, utafiti uliofanywa katika vyuo vikuu huko Marekani, chuo kikuu cha Yale na chuo kikuu cha Harvard. Hivi ni vyuo vikuu mashuhuri sana Marekani. Walifanya utafiti wa wanafunzi 100 waliokuwa wamemaliza chuo kikuu. Wanafunzi 84 walisema kwamba hawana malengo yoyote, kwamba tutaenda duniani tutaona kitakachofanyika. Wanafunzi 13 wakawa na malengo, hao jumla ni 97. Lakini wanafunzi watatu walikuwa na malengo, vile vile walikuwa na mipango. Baada ya miaka 20 waliwafuatilia, wakaona wanafanyaje huko duniani. Wakagundua kwamba wale 13 waliosema tuna malengo walikuwa na utajiri mara mbili zaidi ya wale waliosema hatuna malengo, yani 87. Halafu wale wanafunzi watatu waliokuwa na malengo na mipango waligundua kwamba baada ya miaka 20 utajiri wao ulikuwa ni mara 10 zaidi ya utajiri wa wale 97. Hii ninataka kusema nini? Kwamba unapokuwa na malengo na mipango, unakuwa na mwelekeo katika maisha, unakuwa na dira. Hii ni katika maisha, hii ni maisha ya Kristo na maisha yote kwa ujumla. Mungu wetu ni Mungu wa mipango. Alianza kuumba bahari, baadaye akaumba samaki. Kwa nini? Ili samaki watakapoumbwa wapate mahali pa kwenda. Lakini vile vile tunaambiwa katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alisema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Alikuwa na dira na malengo kwamba mtu awe wa namna gani. Kumbe ndugu yangu Mkristo, tuwe na uwekezaji na sisi katika maisha yetu ya Kristo, tuwe na malengo na tuwe na mipango. Kumbe tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie katika hili. Watu wengi utasikia wanasema, Bwana nakuomba uniinue. Hakuinua akupeleke wapi? Lazima tuweke mipango, tusali na tufuate mfano mzuri wa Mtakatifu Paulo. Ndiyo maana utaona Mtakatifu Paulo anasema kwamba kwangu kuishi ni Kristo na kufa ni faida, kama tunavyosoma katika barua yake ya Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21. Lakini hakukata tamaa hata alipopata shida, kwa sababu alikuwa na malengo. Tunasoma katika barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 4 mstari wa 8 kwamba pande zote twadhihakiwa, bali hatusongwi, twaona shaka, bali hatukati tamaa. Somo la pili, Mtume Yohana anasema kwamba watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Matendo yetu yaseme zaidi kuliko maneno. Na injili ya leo kutoka katika Injili ya Yohane sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 8, Yesu anasema yeye ni mzabibu na sisi ni matawi. Anayekaa ndani yangu, maana yake ndani ya Yesu, huyo huzaa sana. Anayekaa nje yake, huyo hutupa nje. Sisi daima tukitaka tuwe Wakristo wa kweli, lazima tukae tumeunganika na Kristo. Tutaunganika na Yesu Kristo katika sala, katika sakramenti, tunaposoma neno la Mungu na katika tafakari yetu. Na Yesu anaendelea kusema kwamba ninyi mkaa ndani yangu na maneno yangu yakaa ndani yenu, basi mkiniomba lolote mtatendewa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Kristo mfufuka. Tuzidi kumwomba sisi tulio matawi tukae ndani yake na tujibidishe tukiwa na malengo mazuri na kujitahidi daima kukaa tumeunganika naye. Ndugu yangu, kumbuka kusubscribe ili ujumbe huu mara unapotoka huo unaupata mara moja, na kumbuka vile vile kuwashirikisha na wenzako ujumbe huu wa neno la Mungu. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.